Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. E bwana, tunatambua kabisa kwamba moja ya wanadada ambao amewahi kupata mtoto na Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Tanasha Donna, pia vile vile na yeye anafanya shughuli za muziki, na hivyo basi mashabiki wakaja na kuzungumzia swala hilo kwamba imekuwaje Diamond Platnumz ameshindwa kumsaini Tanasha katika record label ya WCB. Naweza nikasema hilo swala limepata majibu baada ya Diamond Platnumz mwenyewe kufunguka na kujibu swali hilo, kwa sababu pale ambapo aliulizwa, kiukweli naweza nikasema lilikuwa moja ya swali ambalo watu walikuwa wakiliuliza mara kwa mara kwamba kwa nini Diamond Platnumz ameshindwa kumsaini mzazi mwenza huyo na ili hali anafanya mziki ambao upo poa kabisa, na tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz aliweza kuimba mziki, waliweza kuimba nyimbo moja na Tanasha Donna iliyokwenda kwa jina la Gere na ambayo ilifanya poa kabisa. Naweza nikasema sasa ikiwa na mwezi mmoja imefikisha jumla ya watazamaji milioni 10. Unaweza kugundua kabisa kwamba ni bonge moja la track ambayo waliachia wawili hao. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz yeye amesema kwamba kwenye swala la mahusiano hawezi kuendeshwa na mtu hata siku moja, na hata ingekuwaje asingeweza kumsaini Tanasha Donna au mtu yoyote yule ambaye yupo kwenye mahusiano naye katika record label yake. Masuala ya biashara yabaki kuwa biashara, pia vile vile masuala ya kifamilia yabaki kuwa ya kifamilia. Kwa hivyo hapo unaweza ukagundua kabisa kwamba Diamond Platnumz ameamua kukwepa swala hilo la kuweza kusaini mtu yoyote yule ambaye anakuwa naye yupo kwenye mahusiano, hata kama anafanya mziki mzuri kiasi gani, hawezi kuingia naye katika biashara ya muziki kama ambavyo amekuwa akifanya. Tumeona juzi wametoka kumtambulisha msanii wao mpya Zuchu ambaye kiukweli anafanya poa kinoma noma, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz pia amethibitisha kwamba Tanasha Donna kiukweli aliamua kufanya vitu ambavyo vilikuwa nje ya makubaliano yao na yeye akaona isiwe kesi. Pia kama unakumbuka vizuri, Tanasha Donna aliondoka nchini Tanzania wakati Diamond Platnumz hayupo. Diamond alikuwa nchini Marekani ambako alikuwa akipiga international tour zake, na tunatambua kabisa kwamba mtu mzima ambapo anakuwa nje ya nchi kwa ajili ya tours huwa anafanya poa kinoma noma. Unaweza kusema kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa kazi zake kwa sasa amekuwa ni mtu mkubwa, pia vile vile mapokeo yake yamekuwa makubwa zaidi. Kwa hivyo kila siku ambapo siku zinazidi kusogea ndipo ambapo mziki wa Tanzania unazidi kukua hatua kwa hatua. Lakini swala hilo watu walijiuliza pia, imekuwaje Tanasha Donna aweze kuondoka nchini Tanzania ili hali mume wake huyo hakuwepo? Ukweli ni kwamba yawezekana kwamba yale maneno ambayo yanazungumzwa na watu kwamba moja ya familia ya Diamond Platnumz kazi ambazo imefanya ni kuachisha watu na Diamond Platnumz ambaye ni kijana wao, huenda ikawa ni kweli, kwa sababu haiwezekani mtu hayupo na pia vile vile mama watoto wake huyo akaondoka. Kiukweli haileti picha nzuri, lakini inaonekana kabisa kwamba Esma Platnumz pamoja na mama yake ndio watu ambao walishughulikia swala hilo. Diamond pia aliulizwa swala hilo, yeye kipekee yake akasema kwamba yaweza ikawa ni utovu tu na kutokuheshimiana, kwa sababu haipaswi. Pia vile vile haileti picha nzuri Tanasha Donna kuweza kuondoka au mtu yoyote yule mwenye mahusiano naye aondoke ili hali wewe haupo. Pia vile vile Diamond Platnumz aliweza kulijibia swali lile lile ambapo watu walikuwa wakizungumzia kuhusiana na gari ambayo anamiliki Mbosso kwa sasa, na Diamond amefunguka na kusema kwamba kwa sasa ile gari ambayo anamiliki Mbosso ni ya kwake mwenyewe Mbosso, na hivyo amenunua kwa pesa zake, lakini hakuna uhusiano wowote ule gari ya Mbosso na gari ile ambayo alipewa Tanasha Donna. Na mwisho wa siku Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kuzionyesha gari zile zote zikiwa mahala pamoja, akaonyesha gari ya Mbosso, pia vile vile akaonyesha gari ya Bisandra na gari ya Tanasha Donna, kwa sababu gari zote ni nyeupe na pia zote ni aina moja. Kwa hivyo zilikuwa zikiwachanganya watu na hata watu kusema kwamba Diamond Platnumz huenda alimpokonya gari ile Tanasha Donna na kuamua kumpa Mbosso Khan Mshedede. Mimi naweza nikasema kwamba swala la Diamond Platnumz na watu wake wenye mahusiano kiukweli ni mlolongo mrefu, pia vile vile haliwezi kupatiwa majibu leo wala kesho, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye hatulii. Pia vile vile anapokuja kupata mtu ambaye pia hajatulia, amini kabisa kwamba combination yao hapo hakuna maelewano kabisa. Lakini mimi naweza nikasema kwamba kwa kuwa Diamond Platnumz amekuwa akifanya muziki mzuri ambao unatuburudisha wengi, tuendelee kumwombea ili mwisho wa siku aweze kupata mwanadada au mwanamama ambaye atamfaa katika maisha yake ili aweze kutulia. Pia vile vile pale ambapo anaweza kutulia Ndipo ambapo anaweza kuandika mziki mzuri kutofautisha na hivi ambavyo anakuwa analukaluka. Wengi wanampigia akula kwamba Diamond Platnumz aweze kurudiana na Zari, na ukweli ni kwamba inasemekana wawili hao wapo katika process za kuweza kurudiana. Mimi naweza nikasema kwamba linaweza likawa jambo zuri zaidi, lakini kiukweli naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz mwenyewe amekiri kwamba kati ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna huwezi kuwalinganisha hata siku moja. Zari ni mtu mzima na mtu anayejielewa, lakini Tanasha kiukweli bado ni binti mdogo zaidi, na hivyo ana mambo mengi ya kufanya. Baki nasi, asante sana.